Majira hayaletwi na ubora wako. It is not what you do that determines season. Seasons are there already programmed in the spirit. Ila unachoweza kujua wewe katika majira ni kujua nini cha kufanya. Ndio maana nasema hivi, kila jambo na wakati wake, na kila majira chini ya jua na muda wake. Kila jambo lina majira yake, na kila kitu chini ya jua kina wakati wake. Kati ya ubadilishi na vile unavyoenda. Oh, usiku hauji kwenye maisha ya watu kwa sababu watu ni wazinzi, watu ni waongo, watu ni walevi. No, usiku uko tu. Ndio maana wengine mnajiuliza maswali, nimemkosea Mungu wapi? Nimefanya kila kitu sawa. No, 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 no. Mungu haulizwi why. Mungu anaulizwa Father, how? You don't ask God why. Why ni swali la pride. Who are you not to get it? Mungu alimuuliza Ayubu, kwa hiyo ulitaka nani apitie unachopitia? Akiwa ameingia gerezani Yusufu, kwa mtu mwenye ndoto, lile ni giza lake, kwa sababu uko nchi ya kigeni, huna baba kule, huna mama, huna mtu wa kukuwekea dhamana. Ushahidi, vidhibiti vya ushahidi vimeonyesha ulimbaka mama wa watu kwa sababu umeacha koti. Watu watakuuliza swali ofisini kwenye yule mama, koti ile linafanya nini? Kwa hiyo mfahamu watu wa Mungu, sio kila anayetoa kithibitisho kweli ndio kosa lilipo. So tunawapiga watu mawe kwa sababu ya ushahidi tulioonyeshwa wa koti. Uliona koti hukukiona kitendo, uliona koti hukuiona sena. Biblia inasema koti aliloliacha akikimbia ndio linampeleka gerezani. Why? You don't ask God why, you ask God how. Na ukimuuliza how, atakwambia hivi, nitawaleta wafungwa wawili wa mfalme. Katikati ya giza lake hamna matumaini, opportunity inakuja. Hata wakati wa giza usiue kipawa, usifiche kipawa gizani. Majira hayakaushi mbegu, ardhi bado ipo, mbegu bado zipo. Swala la nini kitatokea baada ya kupanda mbegu sio kazi yako, anayechipusha ni Mungu. Tunza mbegu zako, tunza kipawa chako, tunza fedha yako. Wakati wa giza huoni pa kwenda, relax, opportunity will appear. May God give you eyes. Ndio maana tunatakiwa kuona gizani. Ndio maana nuru ya usiku lazima iwepo, ili Mungu nione. Wakati sina fedha, sina chochote, nina kipawa gani nilichobaki nacho? Niko gerezani, naitwa Yusufu. Mungu anawaleta wafungwa wawili wa mfalme. Juzi nilikuwa naongea na one of my daughter, ananiambia baba, ninakoenda hii kazi niliyoitiwa sijioni. Ananiambia dad, I don't see myself. Nikamwambia hivi, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Wakoma ni wagonjwa, wametengwa, wako kwenye giza lao. Kitu pekee walichokuwa wamebaki nacho wakoma ni miguu ya kutembelea. Tumia miguu. Wakoma vidole vimekatika, hawana kazi ya kufanya, hawafanyi kazi. Mkoma ashiki, mkoma vidole vimekatika, ila ana miguu, naweza kutembea, tembea. Mungu anasikizisha vishindo. Jeshi la Washami wanasikia vishindo vya matairi, miguu ya wakoma inatembea, inaenda. Walipofika walijiuliza maswali, tuko wakati wa giza. Angalia dilema aliyokuwa nayo wakoma, kama wewe hauna hiyo dilema. Anasema hivi, tukibaki hapa tutakufa njaa, tukienda kule sisi ni Wayahudi, wale ni Washami, adui zetu, watatuua, tufanye nini? Wakati wa giza lako umebaki na nini? Unazo nguo zako special special za mgeuza, fua, zinyoshe, fanya mtumba. Marafiki zako sio wote wanaozijua nguo zako, tafuta zile special special, tangaza kwenye Instagram, weka kwenye status ya WhatsApp. Mi una mijitu kibao kwenye WhatsApp, unaambia this dress size ni hii, kipimo ni hiki. Atatokea tu mtu atakaye kuambia hii unauza shilingi ngapi? Unaambia 66,000. Anakwambia hivi, nipunguzie. Unamuondolea 6,000 alafu unauza 60,000. Gauni ambayo wewe umenunua 40,000. Unapoanza kutembea wakati wa giza, Mungu anasikizisha kishindo cha wakoma. Wakati wa giza usitafute kitu kipya, look around what you have, how to maneuver, go extra. Yesu alitoa ushauri akasema, kupa maili moja nenda mbili. Show extra, show more what you can do, show extra, be the best. Wakikupeleka moja, nenda zaidi.